Kule kaskazini. Tuombeane, Mungu azidi kutulinda na kutukinga na ugonjwa huu mbaya. Jambo la pili, tuchukue tahadhari. Na wasihi sana, tuchukue nini? Nafikiri inaeleweka tukisema hivyo. Na jambo la tatu, kama mlivyoona vile vile kwenye vyombo vya habari, kuna chanjo. Tunaona jinsi ambavyo maambukizi katika nchi ambapo watu wamepata chanjo kwa wingi, kwa idadi iliyo kubwa, maambukizi yamepungua. Sasa Mungu amejalia sisi tumepata nchi yetu, uongozi wa serikali umekubali kuleta chanjo, na chanjo rais wetu ametuambia ipo. Na kama mliona, mimi wiki iliyopita nilikuwa mmoja wa watu waliochanjwa. Ninaelewa kuna mawazo tofauti tofauti sana kuhusu chanjo. Mimi nipende tu kuwaambia, mimi nilichanjwa, wala kulikuwa hakuna hata kile cha dakika 15 cha kukaa usubiri kwanza dawa uisikilizie. Niliondoka tu moja kwa moja nikaendelea na shughuli zangu, lakini pia nimekuwa nikijisikilizia sikilizia. Tangu tumechanjwa ilikuwa lini mama? Jumanne? Tarehe 28 mpaka leo nimeendelea na kazi zangu, wala sijajisikia mahali popote ambapo pamekuwa tofauti. Kwa hiyo niwatie tu moyo, acheni kuogopa. Chanjo ile ni salama. Najua hata miongoni mwa wanasiasa kuna wanasema ngoja tuangalie kwanza itakuwaje, lakini hakika haya mengine yanayosambazwa huko kwenye mitandao, sijui na usalama wake, wanataka kutumaliza sisi wa Afrika. Hivi wangetaka kutumaliza, si wangekuwa wameshamaliza siku nyingi? Kwa hiyo msiogopeshwe na hiyo. Mimi nasema kwa kadri itakavyopatikana tujitokeze kwa ajili ya kuchanjwa. Kwa maana hiyo tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana kasi ya maambukizi, lakini pia hata vifo kutokana na ugonjwa huu. Kama kiongozi wa kiroho nasema zaidi sana, silaha yetu kubwa ni maombi. Maombi.